Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona video ya Zuchu akiwa anaandaa wimbo, akiwa anajiandaa bwana kwa ajili ya kuwapa kitu roho inapenda mashabiki zake. Unaona bwana, na Zuchu baada ya kupostiwa hiyo video bwana Juma Lokole pia akawa ameichukua alafu nakuja na yeye pia na kuiposti, alafu na kusema kwamba Zuchu Zuhura, kaweka emoji ya love. Anasema kwamba yuko jamani jikoni anawaandalia kitu mashabiki. Zuhura akaweka emoji ya love, anasema kwamba Zuchu yuko zake jikoni anawaandalia kitu ya moto mashabiki zake. Kwa mashabiki kaeni mkao wa kula. Huyo ni Juma Lokole. Huyu akaja akasema kwamba what a voice, akaweka emoji ya moto kwa sababu kwamba alafu kuna wengine wanalialia mumewe kwenye kwamba alafu kuna wengine wanalialia mumewe kwenye viapu fulani. Maanake huyu hapa alikuwa anamaanisha wanamlilialilia mumewe kwenye viapu fulani. Yakaja akasema kwamba tope hapana kwa kweli, akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba eti zombi. Yakaja akasema kwamba kama anti Ramota vile. Yakaja akasema tumekumisi sana mama, kwa sababu kwamba kwa hiyo ameona wamtumie Zuchu kumtoa namba 1 on trending Nandy. Huyo mwingine pia akaja akasemaje huyo? Huyo akaja akasema bwana haka katoto ni kazuri tu. Mashallah mashallah. Huyo akaja akasema sio kweli wewe mzuri kuliko, kwamba sio kweli wewe ni mzuri kuliko yeye. So hapa yeye ameamua kumponda kwa kuungana na huyu shabiki yake aliyesema kwamba Zuchu ni mzuri. So hapa amekuja kusema sio kweli wewe ni mzuri kuliko yeye. Akaja akasema pia kwamba tena kazuri sana mimi nakapendaga walai. Kazuchu. Akaja akasema pia kwamba muongo, muombe msamaha huyo Zuchu, ana uzuri upi labda. Watu wanauliza eti Zuchu ana uzuri gani? Zuchu ana uzuri gani? So hapa anasema kwamba muombe msamaha Zuchu kwa kumsifia kitu cha uongo. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba ni mzuri sana jamani. Huyu akaja akasema kwamba kazuri sana Kazuchu, hata mimi nakapenda sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hapana, mimi na Nandy tu bado yuko, kwamba mimi na Nandy tu bado yuko juu. Akaja akasema kila mtu anapenda chake. Mie Zuchu yupo juu zaidi tena zaidi. Huyu akaja akasema kwamba kwa kitu gani labda. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu hana mpinzani. Akaja akasema sasa huyu ndo Tyla wa Tanzania. Kwamba bwana Zuchu ndio Tyla wa Tanzania. Kwa sababu kwamba sio Tyla jamani, sio Tahila. Msije mkasema ni Tahila, hapana. Tyla yule msanii wa South Africa. Akaja akasema Tyla yuko na miaka 22 na ameshinda tuzo za Grammy. Zuchu yuko na miaka 30, hakuna chochote alichokipata. Akaja akasema kama unampenda Zuchu basi like hapa. Akaja akasema mwambie aje polepole. Anasema maana matikiti kule ameshagaragazwa yote ameoza. Anasema kwamba labda yeye ndo aje aishushe chini ngoma ya daa. Akaja akasema tumekumisi sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu chuchu. Akaja akasema Zuchu wangu. Akaja akasema mama mdogo achia ngoma tuserebuke jamani. Akaja akasema mwambie afanye haraka maana bosi wake anatia aibu kule YouTube. Mwingine akaja akasema kwamba sema huyu Mpemba anamchanganya sana kaka yetu Simba. Akaja akasema mapenzi yanavotesa watu, angalia Insta story yangu mjifunze jinsi ya kuishi na mpenzi wako. Okay. Kasa kwamba bado mapeasi tu jamani, nayo ayatungie wimbo. Akaja akasema pia kwamba nifanyeje nimpate Zuchu jamani, hata siku moja tu mimi nitatosha, nitalizika. Jamani. Sasa huyu hapa anasema kwamba yeye bwana anamtaka Zuchu hata siku moja tu basi atalizika. Hata siku moja tu basi atalizika. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mwenye mashairi yake si wale wenye kwamba si wale wenye ya kawaida sana, sijui maana gani.
Yakaja akasema alafu akibadilika anabadilika kweli, si msanii wa tune moja. Tunamsubiri sana Zuchu kwa hamu. Yakaja akasema kwamba la star de tour le temps, la star de tour de tuot da tut le temps, sijui maana gani jamani, Kifaransa hiki nadhani. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo, maana tuzo Nandy alishabeba, akaja yeye. Kasa kwamba maskini Zuchu, akaika emoji ya kusikitika, sijui anasikitika nini. Kasa kwamba tupo tunangoja mawe hayo. Yakaja akasema ila Zuchu bwana mganga wake atafutwe, akahojiwe. Pia akaja akasema kwamba nasubiri ukoko, maana chakula atakula bwana Simba. Yakaja akasema kwamba asije akatuletea nyimbo zake za kitoto, amemuona Nandy alivyomkalisha Diamond Platnumz. Tunaumia chini kwa chini, sio siri. Yakaja akasema bitu kinao, akaika emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, hebu amsha matikiti hayo. Huyu akaja akasema kwamba sijui safari hii asipoimba mabiringanya, maana matikiti mzee kasha yaimba tayari. Eti Zuchu asipoimba mabiringanya, anasema kwamba basi sijui ataimba nini, maana matikiti Diamond Platnumz kasha yaimba. Kwa sababu kwamba da ndio wimbo wa taifa huu mwaka huu. Huyu akaja akasema kwamba tushakubaliana nyimbo yetu ya Valentine ni da, yani ni hamnisikilizishi chakacha. Akaja akasema pia kwamba Zuchu atuandalie tu, maana tumeshachoshwa na milele ya kwamba tumeshachoshwa na milele ya mbuzi, sio maana gani. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, makalio yamekusaidia nini kwenda maisha yenu, huwa mnakosa vya kukosoa, eti ni huzuni kweli kweli. Okay.